Naomba Mungu aniongoze kwenye kile ambacho naenda kukisema. Hivi karibuni nimekuwa nikitumiwa interview ambayo nimeifanya tarehe 28 mwezi huu, I mean mwezi wa 7 kabla kusafiri, na watu wengi wananiuliza kwamba Rose uogopi, Rose shida ni nini? Kwani wewe uko chama gani? Lakini kuna mmoja huwa ananifuataga straight, umeposti hiki, Wewe uogopi? Wakuu wananiuliza wewe ni Chadema. Jamani, nimeshasema sina chama, siko kwenye chama chochote cha siasa nchini Tanzania. Na wala sijawahi kutarajia kuwa kwenye chama chochote cha siasa nchini Tanzania. Kwa hiyo rafiki yangu, kama umeamua kujibadilisha na kuwatumia watu wengine, Mimi siogopi. Najua serikali ina mkono mrefu sana, lakini hakuna sehemu nilipovunja sheria. Otherwise nitakutaja. Nitakutaja marafiki zangu, nitakutaja. Kwa sababu mimi sikuogopi wewe, na unajua sijawahi kuwa biashara yako katika hao wasanii wako ambao umeshawahi kuwauza. Mimi sijawahi kuwa one of them. Kwa ninaposema sina chama, namaanisha sina chama. Lakini haimaanishi kwamba nikae kimya kwenye kitu ambacho sikipendi au kwenye kitu ambacho nimekiona hakiko sawa. Kwa hiyo jamani, tuache kufuatiliana kwenye maisha. Maoni ya mtu ya fuatilia biashara ninayoifanya, fuatilia nini nataka kuongea, Kwa sababu nina muda, kuna vitu huwa vinanikwaza, yani kuna vitu vinanikwaza vinanifika hapa. Yani napaka ukiona natoka naongea, ujue nimekwazika, nimefika mwisho. Wewe kaka, wewe unayekujaga kuniuliza kwamba wakuu wanakuuliza kwamba mimi niko Chadema, nimeshakufuata mara kibao kukuulilia shida yangu, Au kukuelezea shida zangu kwamba kuna kitu fulani nahitaji nisaidie kwa hao hao wakuu zako, na haujawahi kunisaidia chochote, hujawahi kunipa hela ya kula, yani hakuna chochote, hakuna sehemu yoyote ile rafiki yangu ambayo wewe umewahi kunisaidia. Kwa hiyo acha kuja kuniuliza. Nitakutaja maidia, mimi sikuogopi, nitakutaja kweupe, na nashukuru kwamba familia yangu yote inajua kwamba wewe huwa unanifuatilia kwenye kila nikiposti maoni juu ya nchi na yanayoendelea. Kwa hiyo nitakapopata kitu chochote kibaya, ndugu zangu wanajua waanzie wapi. Otherwise kama watu watakuwa wamekuwekea ukingo wa kukutetea, lakini ndugu zangu wanajua waanzie wapi. Dili na wale ambao wanakubali kuendeshwa na wewe. Wale ambao hatukubali au hatujawahi kukubali, achana na sisi.